Tushukuru pia kwa kuchukua zino pointi kwa sababu na imani timu ambayo hailikuja Glorious ipata tetesi za game hiyo vita, maana timu nyenzao timu ya Jize, kwa maana yake wao wajisalimishi mapema. Kwa hiyo maana yake wasungu kuche kwa tunasema sungu kuche kwa ushindi wa mezani. Nisema timu ambayo inachukia ushindi wa mezani, ingawa wachezaji wenzangu kule wako wanalalamika kwa sababu sisi tunachukia sana kuchukua pointi za ushindi wa mezani, kwa sababu tunataka tupimane nguvu na wenzetu ambao wanacheza, tujue changamoto zao nini, tuitambue kuna vipaji gani katika timu yao na katika timu yetu kuna vipaji gani watizame. Kwa hiyo maana yake tunaweza kutenda combine pengine ambayo inachaka kuanzishwa kuna kwa vya mali combine ya kila timu, wanachagua wachezaji ambao wana viwango bora ili kutoa timu moja kwa ajili ya kushikamana kwa kitu. Na kwa sababu timu yetu tumepoteza mchezo mmoja, lakini mchezo mmoja wenyewe wao ambao watu fungu Karume waelewe kitu kwamba Makunduchi tu wafungu tu, lakini da si manake Mungu kwa haliwaandikia, kwa sababu watu kutu dakika 15 za mwanzo wakajaliwa kutushinda magoli matatu, lakini tulivyo kwanza kulamka sasa hakuna dakika hata moja ambayo wapiti mstari wa katikati kuja golini kwetu. Kwa maana kama shambulizi vya kwao tusema Mwenyezi Mungu kwa andikisha ushindi mapema wao, kwa hiyo wakapata ushindi wao mapema. Sana imani kwa mechi ambazo zichabaki, mechi ya Jumapili dhidi ya nani wano alafu na mechi ya Alhamisi wacheza na Microtech. Timu hizo na imani maana yake zikaja kama zichakuja zije zijipange, kwa sababu mwaka jana tuchukue ubingwa. Kwa hiyo na mwaka huu tunataka tuchukue ubingwa na tuende Pemba zaidi kuliko kama tufikia mwanzo. Kwa mwaka jana tushia amani tu wapi mau tufungwa nywa Pemba. Kwa hiyo mwaka huu tunataka tuende Pemba moja kwa moja.
Tulikuwa tuna mashindano ambayo yanaendelea kati ya timu ya Mkokotoni na Mwanakwerekwe, na timu hizo zimetoshana nguvu kwa kutoka goli 1-1, lakini kwa bahati mbaya kuna mchezaji anaitwa Ishaka ameweza kuanguka uwanjani kutokana na maradhi ambayo alikuwa nayo ya kuanguka kwa bahati mbaya, lakini amekimbizwa hospitali na alhamdulillah rabbil alamin anaendelea vizuri kutokana na kupatiwa matibabu hospitali ya Mnazi Mmoja. Tunashukuru sana madaktari kwa kutupokea vizuri. Mchezo wa pili ulikuwa kati ya Makunduchi na Glorious, ambapo timu ya Makunduchi tunashukuru sana wamefika uwanjani mapema sana, lakini timu ya Glorious wameingia mitini uwanjani. Nadhani waliposikia sifa za Makunduchi, maana juzi Makunduchi walifunga timu ya Jualaza magoli 5, na wao wakaona leo wanakuja kupokea kipigo kama hicho au zaidi ya hicho, kwa wakaona labda mitini, lakini all in all hatuwezi kujua nini tatizo lao, hatuwezi kusema kweli. Na kanuni zinatuambia kwamba timu ambayo haitofika uwanjani itaadhibiwa kwa mujibu wa sheria ya vyuo. Tutapelekewa barua waweze kujieleza, hatimaye kama sababu zao hazitokuwa na msingi, basi wanaweza wakatoleshwa faini ya gharama za.